Uhali gani mtazamaji wa Habari Maalum TV, ni kusalimu tena kwa salamu ya kipendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyinyi wengine pia na wasalimu hivyo kwa salamu ya kijamhuri jamhuri. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa uzima toka tumekuwa na kipindi kilichopita hadi leo. Tumeona ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu pamoja na sisi. Lakini mshukuru sana pia Mwalimu Jacob ambaye amefanyika baraka kwa watu wengi. Tupata feedback kutoka kwa watu mbalimbali wakisema mwalimu yuko vizuri, mwalimu anakidhi haja zetu, kwa wale wote ambao na maswali yao. Nashukuru sana wale wote ambao wamekuwa mkitufuatilia kipindi hiki cha Darasani na kuuliza maswali yao ambayo imekuwa ni magumu na yamekuwa yana utata kwao, na umekutana na majibu yako. Nikwambie tu kwamba unaweza ukajibiwa kipindi ambacho kinakuja. Kwa hiyo ni wewe kufuatilia kipindi kimoja hadi kingine, na nikushukuru sana, wewe ni wa maana sana na muhimu sana kwenye kipindi hiki, yani hakuna, yani wewe ni bora sana. Kwa hivyo karibu sana kwenye kipindi hiki cha tena. Niko mimi hapa Witness Mbise na mwalimu ni yule yule. Ya kukusalimia kwanza. Mwalimu Jacob, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Kama umeendelea kung'ara zaidi.
Namshukuru Yesu. Namshukuru Yesu.
Amen.
Hizi ni faida za kuwa ndani ya Yesu.
Wow.
Amen.
Karibu sana msalimie mtazamaji, wanakusifia, kwa hiyo usije kuwashukuru kwa namna moja nyingine.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wetu na mpenzi mzuri wa kipindi chetu kizuri cha Darasani. Asante kwa kuwa mwanafunzi mzuri wa kujifunza, na mimi sina cha kujivunia, lakini namrudishia sifa na shukurani Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha kujibu maswali bila kuwasahau walio nyuma yangu. Wapo wazee ambao wako wananisaidia pale ambapo nahitaji msaada, jinsi gani nimjibu mwanafunzi anayeuliza swali, kwa sababu mimi naonekana, lakini kuna walio nyuma yangu ambao hawaonekani. Kwa hiyo lazima ni wa appreciate kwa jinsi ambavyo wananisaidia pale ambapo nakuwa siwezi. Kwa hiyo nashukuru Mungu na nashukuru watumishi wa Mungu ambao wananielekeza ni jinsi gani naweza nikajibu vizuri na watu wakapata haja na kukidhi ili matakwa yao. Karibu tena, tuendelee katika kipindi kizuri cha Darasani.
Huyo ni Mwalimu Jacob, lakini pia nikukumbushe kama ni mara ya kwanza una watch TV yako kwa kipindi hiki, unashangaa ni nini hiki tena, mbona naona sielewi elewi. Ni kipindi cha Darasani, lakini darasa la tofauti sana kwa sababu mwalimu anakaa alafu mwanafunzi anasimama. Mwaiona? Aha, basi ndo darasa hili. Kwa hiyo karibu sana, tunaanza kama ifuatavyo. Mwalimu, wakati kipindi kilichopita tuliacha swali moja hewani hatukulijibia. Na swali lilikuwa linasema ikiwa tunamkosea Mungu na anatusamehe, kwa nini tukimkufuru Roho Mtakatifu hatusamehewi? Ikiwa tunamkosea Mungu anatusamehe, kwa nini tukimkufuru Roho Mtakatifu hatusamehewi? Aliuliza swali hili ni Lucia Petro wa Sikonge mkoani Tabora. Karibu mwalimu, jibu swali lake.
Asante sana kwa swali zuri. Kwa nini tukimkosea Mungu tunasamehewa na tukimkufuru Roho Mtakatifu? Kuna kukosa halafu kuna kukufuru. Ufahamu vitu viwili, kumkosea mtu na kumkufuru. Maana yake sasa kukufuru ni ile hali ya kupitiliza, yani ni zaidi ya makosa. Ni zaidi ya makosa. Kwa hiyo anasema dhambi zote watakazotenda wanadamu watasamehewa, ila atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Kwa nini? Ni kukufuru. Yani kukufuru sijui nielezeje, yani ni zaidi ya vile mtu ambavyo amekufanyia kitu kibaya, hafa na nini, ameenda mbali zaidi. Na ndio maana nasema ukimkufuru Roho Mtakatifu hautasamehewa. Kufuru, unaposikia mtu amekufuru, yani Yani amefanya uasi uliopitiliza, ukengeufu yani.
Mm. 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 Mm.
Unajua mtu anapofanya dhambi kuna kitu cha ile ya kuasi, alafu kuna ukengeufu.
Mm. Mhm.
Yani mtu inafika kwa hata makanisani mtu anafika hatua ya anafanya kosa, anaonywa, wazee wachungaji, anaonywa, anapoonywa tena na labda anakosea tena, anaonywa tena, anakosa tena, alafu mchungaji hasa hasa wa Kipentekoste anamwambia sasa, wewe bwana, tunakutenga na ushirika, kwa maana sasa imekuwa ni tabia yako.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Anatengwa.
Mm.
Akitengwa huyu mtu anapokuwa ametengwa, anajifunza kama sasa ni tabia yake.
Mm. Mm. Mhm.
Inafika hatua mchungaji, hata Bwana wetu Yesu mwenyewe inafika mahali yani hata Mungu mwenyewe, usiseme Mungu anatusamehe tu, lakini kitu kinachoitwa cha ukengeufu, yani tabia ambayo ni ya uasi, kila mtu anaasi kabisa, anavumiliwa lakini haoni ile uvumilivu.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ndio maana katika Warumi sura ya 6 Paulo anaongea tufanye dhambi ili neema izidi kuwa nyingi.
Mhm. Zidi kuwa nyingi? La hasha.
Anasema la hasha, sisi tuliokwisha kuifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa maana ile ukenge nini ile kukufuru ni zaidi kabisa ni sawasawa na mtu ambaye ameonywa, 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 halafu sasa mwisho wa siku amekwenda kufanya kufuru, mwisho wa siku na anakuwa kuondolewa, anaondolewa katika hali, anafukuzwa kanisani kwamba wewe bwana haustahili hata kuabudu mahali hapa.
Mm. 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 Mm.
Yani kwa maana hata huyo Mungu mwenyewe yani umemkosea. Ndiyo maana ya hiyo kusamehewa, na hiyo maana ya Roho Mtakatifu kumkufuru.
Aha.
Kufuru ni zaidi ya kukosa.
Asante sana. Na niseme mtazamaji ambaye umeuliza swali hili kwamba ni vipi tunamkosea Mungu lakini anatusamehe, ila Roho Mtakatifu tukimkufuru basi hatusamehewi. Mpata majibu. Na kama tunaruhusu kukata rufaa jamani, mtazamaji, kama hujaridhika na majibu haya, kata rufaa, uliza tena na tena. Lakini wakati mwalimu anajiandaa kujibu swali la pili kwamba mke wa pili, yani mtu ameolewa mke wa pili alafu ameokoka, anaruhusiwa kushiriki meza ya Bwana? Mke wa pili ndani ya ndoa ameokoka, huyo mtu anaruhusiwa kushiriki meza ya Bwana? Wakati ukijiandaa kujibu swali hilo, basi mtazamaji unaweza kutuandikia swali lako wa kupitia namba hizi hapa. Ni namba ya Voda 0747 000 333. Tuma swali lako alafu tutalijibu vizuri sana. Karibu mwalimu, tujibie.
Sijalielewa swali.
Anasema mke, yani ndani ya ndoa kuna wake wawili. Sasa mmoja, huyu mke wa pili ameokoka, anaruhusiwa kushiriki meza ya Bwana. Yamkini kuna mtu ameuliza au ameona mahali, sasa mke wa pili kweli ameokoka, lakini sasa meza ya Bwana anashiriki vipi? Aha.
Kwa mujibu wa sheria za ndoa, sheria ya ndoa
Mhm. Mm.
na katika imani ya Kikristo hakuna ndoa ya wake wawili.
Mhm. Okay.
Kwa maana yake huyu mwanamke anaitwa mke wa pili.
Mm. Mhm.
Lakini kama ni ya Kipentekoste, ya Kikristo hakuna ndoa ya wake wawili, mke wa pili.
Mm. Mm. Mm.
Huyu naona niweke hapo tu sawa kwamba hakuna ndoa ya wake wawili kwa mujibu wa Ukristo. Lakini kama ni mtu ambaye ameolewa na Muislamu ambaye ana wake wawili na yeye ni mke wa pili, ameokoka, anaruhusiwa kushiriki
Mhm. Kwa upande ule wa kwao.
hata huko kama ameokoka na ni mke wa pili wakati ni mke wa pili kwa Uislamu.
Mhm. Kwa Uislamu. Okay. Mm. Mhm.
Tusiwahalalishe Wakristo wakasema mke wa pili anaruhusiwa. Sasa ikaonekana mpaka mabinti wao wanatamani kuwa wake wa pili kwa sababu inaonekana kama nafasi za wanaume zimejaa, hakuna mke wa pili katika ndoa ya Kikristo.
Mhm.
Ndoa ya Kikristo inatambua mke mmoja, lakini huyu mwanamke ambaye, huyu baba ambaye ameoa na ni Mkristo akaoa wake wengi, tunamwita mzinzi au mwasherati. Lakini sasa hao wanawake kama aliwaoa hawajaokoka na wametambua neema au neema imewafunikia, neema wameipokea wokovu, basi huyu mama au huyu mwanamke anaruhusiwa kushiriki hiyo meza ya Bwana bila shaka yoyote, maana meza ya Bwana inaitwa Holy Communion.
Wanatakiwa atoke. Lakini si tunasema kwamba kama mtu ana wake wawili na alikuwa bado hajaokoka akaja akamjua Kristo akiwa na wale wake wawili, bado anatakiwa kumwacha mmoja ambaye akaishi na mmoja. Kwa hiyo hata huyu basi kushiriki bado anatakiwa naye atoke, aondoke hapo. Ama
Hiyo kwanza, hiyo ni ya baadaye, lakini swala la kushiriki ni swala la kibibilia kabisa.
okay, sawa.
Hilo swala ni la mafunzo la mchungaji kufundisha, maaskofu kuelekeza huyu baba na huyu mama wanabidi wawe separate kwa ajili ya imani, hasa hasa kupata vitu vingine vya msingi, lakini haimzuii kushiriki meza ya Bwana.
Okay. Kushiriki. Okay.
Haimzuii kabisa.
Hakusema anatokea wapi na anaitwa nani, lakini jibu lako umelipata kwa uzuri sana. Tuna swali tatu linasema kucheza kanisani ni dhambi? Na huyu hakusema anatokea wapi, lakini nimeona ni swali tu zuri kwa sababu kuna watu wengine kwa imani zao ama kwa utaratibu wa kanisa zao hawaruhusiwi kucheza, na ukiwauliza basi wana maana nzuri tu. Kwa hiyo sasa kwako mwalimu, kucheza kanisani ni dhambi? Kwa haraka tu, twende kwa haraka.
Asante sana. Kucheza kanisani sio dhambi. Kucheza vipi?
Yaani mimi nimemchukulia labda alikuwa anazungumzia kwa habari ya kusifu. Unasifu ama unaimba kwaya ama unaimba nyimbo zako binafsi alafu unacheza. Kuna makanisa hayaruhusu kitu cha namna hiyo. Kwa hivyo
Alimaanisha kumsifu Mungu.
wakati una dance
Akisema kucheza kanisani, maana kuna ile pia watoto wanacheza kanisani, wengine wako huko Uswahilini hawana viwanja, wakija kanisani kuna kanafasi ka kupiga sarakasi pale.
Hapana. Nilivyomuelewa mimi.
Hiyo ndo ningesema si sawa.
Yeah.
Sio dhambi lakini sio sawa. Au vijana wamekosa mahali pa uwanja wanakuja kuchezea mpira kanisani, si sawa.
Okay.
Kama maeneo ya kanisani, yani kwa maana ya nyumba ya Mungu, ukiacha yale maeneo ya kanisani, maeneo ya nje ambayo kuna kanafasi.
Aha.
Katika kitabu cha Zaburi ya 150 mstari wa kwanza anasema 150, kwa sababu hili ni jambo ambalo mimi nalipenda.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa kwanza nasoma hapo 150 Zaburi, Biblia inasema haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi. Yani msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza. Mstari wa 4, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na firimbi. Mstari wa 5, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana.
Aha.
Kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Namsifu Bwana.
Haleluya.
Amen.
Hizi ni zana zinazoruhusiwa kumsifu Mungu, kwamba unamsifu Mungu tu peke yako, umetulia unaimba hapo unamsifu Mungu. Kwa mujibu wa andiko hili haujamsifu Mungu kisawasawa. Ameorodhesha vitu vinavyopaswa kumsifu Mungu. Zamani, miaka ya nyuma, wakati huu Pentekoste unaingia Tanzania, tumepata historia kutoka kwa wazee wetu wa imani ya kwamba walikuwa hawaruhusu vinanda, hawaruhusu magita, hawaruhusu mziki, madramu, mangoma. Wao walikuwa wanapiga makofi tu.
Yeah.
Lakini makofi wanapiga kistaarabu. Ziko kwaya walikuwa wanaimba wamesimama wima, usitikisike hata kidogo, maana ni dhambi. Sijui ni muktadha gani au sijui ni andiko gani liliwatia moyo wafanye hivyo, lakini baada ya kugundua na kuyafahamu, na hasa hasa watumishi wengi, wachungaji Kwenda shuleni, wakaenda vyuo wakasoma, wakajua kumbe tulikuwa mbali. Kwa hiyo kucheza kwa kumsifu Mungu sio dhambi.
Kuna mwingine mwalimu akaniambia sisi hatuchezi wakati wa kuimba kwa sababu tunawatoa watu kwenye lengo. Natamani asikize ujumbe ninaoimba, umponye, umuinue, umfanye vipi na vipi, lakini akitazama ninavyocheza mwingine anaenda hivi, mwingine anaenda hivi, basi anajikuta akili yuko kwenye ile style ambayo anacheza. Anajikuta wimbo umeisha, hajasikia neno lolote uliloimba. Lakini nikajikuta kwamba sio sababu ya msingi, kwa sababu mtu ambaye anataka kusikiliza ujumbe na umguse hawezi kupotelea kwenye kucheza tu huku. Unaona?
Hayo ni makanisa ya, labda tuseme hizo ni imani zile za watu kwamba mtu anapokuwa anacheza anahisi kwamba anatingishika na watu wataangalia mtingishiko wake, hawapokei.
Aha. Mhm. Ehe.
Sio sawa.
Mm. Mm.
Watu wanapocheza wanamtukuza Mungu.
Mm.
Si hapa amesema msifuni kwa matari na kucheza.
Mm. Matari na kucheza. Mm.
Mstari wa 4, msifuni kwa matari na kucheza.
Mm.
Kwa hiyo kucheza ni mojawapo ya kumtukuza Mungu.
Mhm. Mm.
Sio umetulia tu unapeleka ujumbe kwamba watapokea.
Okay.
We cheza Bwana, jiachie mbele za Bwana.
Asante sana mwalimu.
Jiachie.
Huyu akusema anatokea wapi na anaitwa nani, lakini ujumbe umetufikia, swali umetufikia na umepata majibu yako vizuri.
La, samahani tu mtangazaji kwamba tuweke vizuri pia.
Aha. Mhm.
Kuna wengine wakiona makanisani tunasema hawa wanacheza sana, hawa wanacheza mziki. Mungu gani anataka achezewe mziki na nini? Nasema hivi, Mungu wetu sisi anapenda sifa, na sifa zimeorodheshwa kwa zeze, kwa kinubi, kwa kinanda, kwa makofi, kwa kuruka.
Mhm. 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 Mhm.
Mimi nasifugi mpaka kwa sarakasi, sikati viuno tu, lakini nasifu hata kwa pusha pu.
Mm. Uh-uh. Yeah.
Yani kila kiungo kimtukuze Mungu katika hali ya utakatifu, sio katika uvunjifu wa maadili kwamba sasa hii tunakosea, sasa tunacheza kiwango tumepitiliza, tunashindwa kutunza maadili ya Upentekoste.
Mwalimu, kwa hiyo mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Tunacheza kile kiwango ambacho mpaka unajisikia raha, unacheza unajisikia raha kwamba nimecheza mbele za Mungu kwa kumsifu yeye.
Okay, asante sana mwalimu kwa kuongeza hapo. Kuna swali moja bado limenishtua sana hapa, lakini nikasema hata mimi hilo swali acha tulijibu kwa namna moja ama nyingine mwalimu. Inasema tunasema kuwa Ibrahim alidanganya, yani akasema Sara ni dada yake na wakati Sara ni mke wake. Je, kuna mahali unaruhusiwa kudanganya? Wakati ukijiandaa na swali hili mwalimu, tusijibu kwanza hilo. Nimesema tu bali mtazamaji usitoke pembezoni mwa TV yako kwa sababu kuna swali zuri kama hili hapa. Ujue Ibrahim alidanganya kweli? Alidanganya au alitumia hekima ama ilikuwaje hapa? Utajibiwa. Lakini swali ambalo linafuata sasa hivi ni swali la tatu kama sikosei au la nne. Ezekiel kutoka Iringa mjini anasema kuna tofauti gani kati ya imani na maombi? Na kivipi maombi ni silaha? Tumjibu kwanza huyu mwalimu.
Aha, tumjibu Ezekieli
Yes, wa Iringa hapa. Asante sana.
katika kitabu cha Yakobo sura ya katika kitabu cha Yakobo sura ya 4, Biblia inasema mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Mhm. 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 Mhm.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Mambo vibaya. Mm.
Huyu mtazamaji anauliza kuna tofauti gani kati ya maombi na imani?
Mhm. Yes.
Sasa maombi sio kupiga kelele tu, lazima ujue unaelenga nini.
Mm.
Ndio maana huyu mwandishi anaelekeza usahihi wa kuomba, na ili uombe upate ni mpaka mapenzi ya Mungu yatimie, yani unaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Mm. Mhm. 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 Okay.
Ndio maana nakataa kwamba usiombe kwa maana ya kutaka kuwatishia wenzako.
Mm.
Hii inatokea hata wale vilabu mbalimbali, watu wa labda Simba au Yanga, inatokea mtu anashinda afu anaenda kumzomea mwenzake.
Mm. Mm.
Sisi kama watu wa Mungu hatupashwi kufanya hivyo, ila sasa kwa sababu maburudani wanafanya hivyo. Simba akipata kombe anapita sehemu ya nini ya klabu ya Yanga na hawajapata, hawajapata. Yanga vivyo hivyo akipata kombe anapita pale Msimbazi, hawajapata hao. Sasa sisi anasema hivi, hatuombi tupate ili tutambiane.
Kutambiana. Aha.
Nipate gari nitambie mwenzangu, upate mume uwatambie mabinti wenzako, naona oneni, angalieni.
Umwagie na wengine maji barabarani.
Anasema unaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Kwa hiyo tofauti ya sasa ya maombi na imani hapa
Hakuna tofauti.
vinaambatana.
Hakuna tofauti. Imani na maombi vinaendana, kwa sababu huwezi kuomba bila imani.
Vinaendana.
Yaani lazima uombe. Anasema pasipo imani, katika ile Waebrania sura ya Waebrania sura ya 11 mstari wa 6.
Itakuwa tu yani unaongea.
Waebrania 11 mstari wa 6 anasema hivi, pasipo imani, mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba wamtafutao. Kwa hiyo maombi na imani ni kitu kimoja. Huwezi kusema mimi nina imani siombi.
Alafu ehe.
Lazima uambatanishe maombi na imani. Unamwendea imani kwa nani? Imani kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa kweli anayejibu maombi ya wanaomuomba, hasa hasa wakiwa wanaamini kwamba huyu analiweza.
Okay.
Unaomba na kuomba. Kwa mfano mwanangu anapokuja kuniomba, baba, naomba hela ya shule, naomba hela ya shule, ana hakika kwamba baba atanipa. Kwa hiyo ana imani na mimi.
Yana imani tayari.
Na ndivyo maombi yanaambatana na imani.
Okay.
Kwa hiyo hamna tofauti.
Kwa maana naomba Mungu kitu fulani lakini na imani kwamba atafanya.
Anafanya, unaomba kwamba huyu Mungu namuomba lazima afanye. Kama namuomba mume lazima nitajikita, hata kama atachelewa, lakini sitaacha kuomba kwa sababu na uhakika atanipa mume, atanipa mke, au atanipa kitu chochote ambacho nakihitaji kwake Mungu huyu.
Bi yake huyu Ezekiel kutoka Iringa pale anasema, na vipi maombi ni silaha?
Maombi ni silaha kubwa ya mwamini, kwa sababu Biblia inasema bila maombi hatuwezi kufanikiwa. Yaani anasema kila aombaye hupokea. Maana yake asiyeomba, huyo ni Mathayo 7:7.
Apokee.
Kwa kuwa kila aombaye hupokea, kwa asiyeomba
Pewa. Ndio hivyo apokee.
hapokei. Kwa maombi ni silaha ya kupokea, ni silaha. Usipoomba wewe endelea kukaa tu hivyo hivyo. Maana hata yani kwa mfano mwanangu asiponiomba kuna vitu kweli nitampa, lakini kuna vitu vingine asipojifunua sana vijuaje? Ndio maana Mungu anasema leteni hoja zenu.
Lenye nguvu.
Leteni hoja zenu zenye nguvu. Leteni hoja zenu zenye nguvu. Kwa nini? Anasema leta ili anasema hapa, haya leteni hoja zenu. Maneno yenu, hapana, leteni maneno yenu. Isaya 41 mstari wa 21. Haya leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Isaya 41 mstari wa 21. Haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu.
Ni nguvu, yes.
Toa hoja. Usipotoa hoja, silaha yako ni butu. Toa hoja ili upate majibu, upate unachokihitaji.
Okay.
Kwa hiyo ni silaha kubwa sana.
Asante. Ezekiel wa pale Iringa mjini, naamini kabisa kwamba umeridhika na maswali kutoka kwa Mwalimu Jacob, na bado tunaendelea. Tunaenda kwenye swali la 5 sasa, lile ambalo tulisoma mwalimu kwamba tunasoma kwamba kuna andiko linasema Ibrahim akasema Sara ni dada yake. Tuna mtu anasema ina maana tunaruhusiwa kusema uongo, kudanganya?
Na niombe ndugu mtazamaji, unapouliza swali ukitoa kwenye kifungu cha neno Biblia, uwe unaweka huo mstari, inatusaidia ili tukujibuje.
Andika na. Okay.
Maana
Na hii mwalimu ni ile ambayo nadhani alienda kwenye nchi gani ile akiwa na Sara, akaona kwamba hapa nitauawa.
kwa sababu ya mke wangu. Wakaona labda afanye kitu fulani hivi kuepuka kifo. Story, ni kama story fulani hivi.
Ni kweli wana theolojia wanasema ni kwamba Ibrahimu huyu Sara kikweli alikuwa ni dada yake. Lakini kwa maana nyingine ya kujiepusha na kifo, yani haihalalishi kwamba sasa wewe ndio uongee uongo. Mungu anajua jinsi gani atakavyokuokoa.
Okay.
Lakini sasa tukijibu kutu kwa haraka kwamba kitu alichokifanya Ibrahimu hakikuhalalishi wewe kufanya uongo, kwa sababu hata kama alikuwa mwanadamu enzi zake zilishapita.
Kwa kifupi. Na sisi kufanya. Kwamba na yeye alikuwa mwanadamu pia. Sasa tusione kama Ibrahim basi alikuwa ni malaika kwamba alikosea, kwamba sasa na sisi basi tukosee tufanye hivi.
Na enzi zake za Ibrahimu zimeshapita, na ndio maana yuko mbinguni.
Zimepita.
Kwa hiyo sasa usije ukasema kwamba Ibrahimu alidanganya kaenda mbinguni.
Na mimi nidanganye.
Wewe simama na kweli yako. Ndio maana Yesu akaja akasema kweli yenu iwe ndiyo yenu iwe ndiyo na sio yenu iwe.
Iwe ndiyo na sio iwe sio.
Zaidi ya hayo yatoka kwa nani?
Kwa yule mwovu.
Kwa muovu. Kwa hiyo ukifanya kinyume, kama unaongea hapana hapana, mtu amekuja kuomba msaada kwako, au kanisani watu wanaahidi, anasema ndio yenu iwe ndio. Huna uwezo usiahidi.
Okay.
Una uwezo ahidi, na ukiahidi umalize.
Okay.
Ndio yenu iwe ndio. Umeshajiweka mkataba, basi fanya, neema ya Mungu ikusaidie.
Okay.
Ndio yenu iwe ndio. Lakini anasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 11, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kujitakasa, na mtakatifu azidi kujitakasa.
Ni mlango wa ngapi mstari?
Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 11. Mtakatifu azidi kujitakasa.
Sasa.
Kwa nini? Kwa maana wale wanaojitakasa wanapata thawabu na watamuona Mungu. Kwa hiyo sasa wewe usichukulie mtu alidanganya na wewe ukadanganya. Ndio maana mstari wa 15 anasema huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hawaabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Okay.
Kuna uongo mtu anaupenda, yani ameufanya ndio maisha yake.
Na anaishi kwa uongo.
Kwa hiyo anachukulia kwa Ibrahimu kwamba Ibrahimu alisema hivi, alisema hivi. Utahukumiwa sawasawa na matendo yako. Mtakatifu azidi kujitakasa.
Na ndio maana nikuongezee mwalimu hapo swali la kwamba ndio maana Anania na Safira wakadanganya na wakafa. Kwa hiyo unaona kwamba hatuendi kama walienda kama Ibrahim, mambo yanatofautiana hapa.
Anania na Safira.
Huyo amekanyaga uongo wakapigwa chini. Kwa hivyo usidanganye.
Usidanganye, kweli yako iwe kweli. Simamia tu, simamia haki. Wewe simamia haki.
Okay.
Huna hela, umekamatwa na trafiki, kubali tu uandikiwe, usichomoe ukasema napoza hapa na nani. Hapana, tenda haki, tembelea katika, kubali hata ufungwe, kubali hata upelekwe kituoni, utulie masaa ya kutosha.
Tembelea haki.
Kama utasema bwana samahani, kama hataelewa basi akiandika faini aandike kama umekosea, sawa. Usikubali kutoa rushwa. Rushwa nao pia ni moja wapo ya uongo.
Unadanganya.
Unapotosha nini?
Uma sijui ndio hivyo ama
Unapotosha sheria na kanuni, yani unapeleka nini maamuzi badala yafanyike hivi, wewe unapitisha pembeni.
okay. Pembeni, okay.
Hairuhusiwi. Kweli yako iwe kweli, ndiyo yako iwe ndiyo, hapana hapana.
Asante. Oh. Huyo ndo Mwalimu Jacob bana, katika kazi yake nzuri ya kujibu maswali ya mtazamaji wetu. Na twende break fupi, alafu tutarejea tena hapa, lakini usisahau kutuandikia maswali yako, swali lolote la kiufahamu, swali lolote linalotokana na Biblia, tuandikie kupitia namba hii, tutumie maswali yako yote, hata kama ni matano, wewe tuma tu kwenye namba 0747 000 333 na sisi tutakujibu vizuri sana. Twende break fupi.
Tumerejea tena hapa nikiwa na mwalimu Jacobo, na niseme tu kwa uzuri kabisa niko na watu ambao wanatuwezesha pia kuwa hapa na nyinyi kutuona. Kuna vijana wazuri sana hapa kina Atanas O pamoja na mwenzake, jina ni gumu kweli kweli, lakini baadaye tutajua nyuma ya kamera. Basi turejee tena kwenye maswali yetu hapa. Kuna mwalimu, kuna mtazamaji mmoja wa eneo moja anaitwa Amos Bukara kutoka Geita. Yeye anauliza Adamu na Hawa walikuwa wanadamu wa kwanza, wakazaa watoto na hawa watoto walioa. Hao wake walitoka wapi? Yaani Adamu na Hawa walikuwa wanadamu wa kwanza, alafu wakazaa watoto wao kina Kaini. Sasa hao kina Kaini yeye anasema walioa. Sasa walioa kina nani? Na kati wanadamu ndio walikuwa wa kwanza. Tupe majibu mwalimu, alafu tuendelee.
Majibu rahisi tu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza nasema, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura ya Mungu, alimfanya mwanamke na mwanamume, aliwaumba akawabariki, akawaita jina lako Adamu siku ile walipoumbwa. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800. Akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa. Rahisi tu, jibu ni rahisi tu.
Kwa hiyo hapo kuna miaka 800 hapa katikati.
Wewe miaka 800 na kadhaa wataacha kupata wanawake kweli hapo kweli?
800.
Hata ndugu yangu mtazamaji, wewe mwenyewe ukiishi miaka 100 ukiondoka, watu wa kizazi chako wa miaka mingine 50 tayari wanachukuana. Miaka 150 tayari washapoteana, wengine wanasafiri wameenda huku wameenda huku, na kimsingi wengi wanaoana tu hivi huku na huku tayari.
Asante sana.
Maana kusudi ni kuoana kwa haki, kwa kuoana kwa usahihi. Sio kuoana tu, yani sio kuzaa tu, kuzaliana katika kwa mujibu wa neno la Mungu. Kwa hiyo walioana walipatikana hao wanawake. Wewe miaka 800 mtu hajapatikana kweli, wanaendelea kuzaliana. Kwa rahisi tu jibu kwamba baada ya Adamu kuishi, aliishi miaka zaidi ya 800, na hao waliozaliwa ndio walipatikana, wengine wanaume, wengine wanawake, huko walikokwenda basi na uzao ukaongezeka.
Asante sana. Kijana wetu mzuri, nadhani umpata majibu mazuri sana ya swali lako. Lakini kuna mtu ana swali la mwisho kwenye kipindi hiki mwalimu, linasema kuna tofauti gani kati ya Mungu na Yesu? Kuna mtazamaji huyu anaitwa Amani Sedekia wa kutoka Katavi anakuja na swali hilo mwalimu, karibu mjibu.
Hapana tofauti kati ya Mungu na Yesu. Hakuna tofauti kabisa.
Okay.
Ndio maana naitwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Okay.
Yohana 1:4. Tusome hapo Yohana 1:4, maana haya majibu lazima tuwape, tusome, tuwajibu kibibilia, tuwajibu kibibilia. Mtazamaji wangu, mimi sijibu ya kutoka kwenye akili yangu wala ufahamu wangu, najibu kutoka kwenye Biblia. Biblia ndio inayokujibu. Mimi tu ni kinywa ninanena. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza nasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Yaani kwa maana ya kwamba Yesu huyo huyo ni Mungu, Yesu huyo huyo ni mwana wa Mungu, Yesu huyo huyo, yani ndiye kila kitu, yani hakuna tofauti. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Utatu Mtakatifu.
Na kazi zao hafanyi mmoja, kazi zao wanafanya kwa mashirikiano, kwa kushirikiana, kwa umoja, yani
Wanafanya katika umoja. Yaani ndio maana nasema na tumfanye mtu.
kazi ya Baba, Mwana na Roho, yani wanasaidiana. Unaona, kwa hiyo ni kitu kimoja, si ndio?
Na kitu anachokifanya Mungu ndicho anachokifanya Yesu.
Ehe.
Kitu anachokifanya Yesu ndicho anachokifanya Roho Mtakatifu.
Okay.
Yes.
Asante sana. Basi mtazamaji wetu wa kutoka ni Katavi bila kukosea.
Katavi.
Yes, Katavi. Anaitwa Amani Sedekia. Ninaamini kabisa umepata majibu mazuri kwamba hakuna tofauti kati ya Mungu na Yesu, na ubarikiwe sana mwalimu. Hatuna la ziada, muda umetupa mkono sana, na ninaamini kabisa kwamba wale ambao mmefanikiwa kupata majibu yenu kwa kipindi cha kwanza mmefurahi sana, na kama haujafanikiwa, haujafurahi, niseme Kiswahili kizuri, hajaridhika na majibu yetu, kata rufaa.
Oh, asante sana. Kama haujaridhika na majibu yetu, kata rufaa.
Yes, lakini pia ni kuambia tena yule ambaye umetuma swali lako na haujalisikia hapa, usikate tamaa.
Asante.
Tuna maswali yako mazuri tumeweka booking hapa kabisa, tutayajibu kipindi kinachofuata. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, jibu lako linakuja, na pia endelea kutoa maswali yako mengi kadri uwezavyo kupitia namba yetu ya Voda hii hapa, na itakuja jina hata kama ukitaka kuangalia ni HMTV, Habari Maalum TV. Kwa hivyo karibu sana. Ulikuwa na mimi katika kipindi cha Darasani kuanzia mwanzo hadi mwisho pamoja na mwalimu Jacobo, lakini pia na nikushukuru sana, maana bila wewe basi sio sisi. Usipotutazama sisi hapa, usipotuma majibu ya maswali yako, usipouliza, basi sisi tunakuwa hatufanyi, tunafanya michezo tu hapa, lakini kwa kupitia wewe basi unasababisha mimi kuwepo hapa na kusimama kama mwanafunzi. Kipindi kizuri kinaitwa Darasani, mwalimu anakaa alafu mwanafunzi anasimama. Asante sana. Hadi wakati mwingine, barikiwa sana nyuma ya kamera Atanasi pamoja na pacha wako.